Tumeanza kuwahimiza wasafirishaji kwa sababu mfumo uko tayari, unafanya kazi vizuri, tumeshaujaribu na tumekaa pamoja na wasafirishaji pia, tumejaribu pamoja, kwa maana uko vizuri, na tulikuwa na kikao kwamba tarehe 1 inabidi tuanze. Kwa hiyo tushaanza kutoa wito sasa kwa wamiliki, tuanza kutoa matangazo itumie tiketi za electronic, na wale ambao watakuwa hawajatumia, hasa mabasi ya masafa marefu, hataruhusu kuanza safari mpaka wamefanya hivyo. Na nitoe wito pia kwa abiria pia nao waanze sasa kufahamu kwamba kuna utaratibu unakuja, kwa wanaweza kudai za tiketi za electronic na wenyewe wapatiwe za tiketi, ili tuanze kufanya mabadiliko kwenye sekta yetu ya usafirishaji. Watu waanze kuelewa kwamba sasa tunahama kwenye hii mfumo wa kizamani na mfumo wa kisasa, na ifike mahali sasa mtu akae nyumbani kwake akae tiketi mwenyewe hata kusafiri. Lakini pia tuanze kudhibiti hata watu wanaosumbua abiria huko vituoni, yote hayo upandishaji wa nauli kiholela nao udhibitiwe. Kikubwa zaidi wamiliki nao wapate stahiki yao kwa urahisi kuliko sasa hivi ambapo mtu anachukua watu wanachukua nauli zao afu anampelekea msafirishaji, bwana mimi na watu wangu hawa, yani wanafanya tu kama bidhaa fulani hivi ambacho kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo nataka mwisho wa siku usafiri uwe ni wa staha. Mtu apande basi anataka mwenyewe, asilazimishwe kupanda basi ambalo halitaki. Ataingia kwenye basi alafu fika stendi na panda basi ambalo amechagua mwenyewe. Kwa hiyo ndio tunataka tuelekee tunapoingia kwenye utaratibu wa tiketi za electronic gari. Lakini bado hawa wasafirishaji leo sasa hivi wengi wana mifumo yao midogo midogo hii ambayo tunataka sasa kwa kuanzia waanze kuenda kuitumia hiyo mifumo yao wakati tunaenda kuongeza magari kwenye ule mfumo wa pamoja.